Dkt. Nawanda aliyekuwa kwenye nafasi hiyo tangu Julai 2022, kuondolewa kwake katika ukuu wa mkoa wa Simiyu kumekuja huku kukiwa na madai ya kigogo mmoja wa juu ngazi ya mkoa katika mkoa mmoja wa Kanda ya Ziwa kutuhumiwa kumlawiti mwanafunzi wa chuo kikuu ndani ya jiji la Mwanza. Tukio hilo lililoibua hisia na mjadala katika mitandao ya kijamii liliambatana na taarifa mbalimbali ambazo hazikuthibitishwa na vyombo vya ulinzi na usalama, zikieleza kigogo huyo alivyokutana na mwanafunzi huyo hadi kumshawishi kumwingilia kinyume na maumbile. Taarifa hizo zinadai kuwa tukio hilo limetokea Juni 2 mwaka huu katika eneo la maegesho ya magari katika baa moja mashuhuri jijini Mwanza, baada ya kigogo huyo kumuita mwanafunzi husika na kumfanyia kitendo hicho bila ridhaa yake. Habari zaidi zinadai kuwa kamera zilizofungwa katika eneo hilo zilimuonyesha mwanafunzi huyo akiingia katika gari dogo la kigogo huyo na baadaye kutoka, lakini baada ya siku moja tangu kufanyiwa ukatili huo alikwenda kutoa taarifa polisi na kupelekwa hospitali kwa uchunguzi na kubainika kuwa aliingiliwa kinyume na maumbile. Azam News imezungumza na mmoja wa viongozi wa serikali ya wanafunzi wa chuo anachodaiwa kusoma mwanafunzi huyo.
Binafsi mimi ninalaani jambo ambalo limetokea, kama lina ukweli ndani yake. Ninalilaani kupitia mwanafunzi mwenzetu. Inawezekana kuna mabinti wengine ambao labda hata wamefanyiwa hivi vitendo, lakini wamekaa kimya kwa kuogopa kwamba ni nini kitafanyika baada ya hapo.
Tukio hilo linawaibua viongozi wa taasisi zinazoshughulika na masuala ya haki.
Tutahakikisha kwamba tunakuwa naye bega kwa bega kwenye kesi yake mahakamani, kumshauri mpaka kesi itakapokwisha. Lakini pia tunafanya kazi ya karibu sana na ustawi wa jamii kumsaidia aweze kupata ushauri nasaha au nasihi wanaitwa ushauri wa kisaikolojia ili aweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Lakini pia tuna klabu yetu ya haki za binadamu kwenye chuo chake anachosoma, ambao pia tutamsaidia wenzake waweze kumlinda ili asiweze kupata mashambulizi na visasi. Lakini vile vile nipongeze hatua ambayo imeshachukuliwa na serikali tayari ya kumtengua huyu mkuu wa mkoa wakati uchunguzi unaendelea na kesi inaendelea. Cha muhimu tu ni kwamba sio tu kutengua, uchunguzi ufanyike na hatia yoyote ile ya kinidhamu ipelekwe mahakamani.
Nao wakazi wa mkoa wa Simiyu wakaelezea matarajio yao kwa mkuu mpya wa mkoa wao.
Lakini kwa kuwa limeshasemwa, basi tunaamini vyombo vitafanya kazi yake.
Tunashukuru Mheshimiwa Samia, mtu ambaye anayemleta tena azidi kuendeleza kadiri mwenzake alivyokomea pale. Tunamkaribisha, karibu sana.
Wengine walioteuliwa na Rais Samia leo hii ni pamoja na Elias Mwandimbo kuwa mkuu wa wilaya ya Mombo, Christopher Magala aliyeteuliwa kuwa mkuu wa wilaya Nanyumbu na George Helbert aliyeteuliwa kuwa msajili wa mahakama ya rufani. Innocent Alois, Azam News, Mwanza.